Guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good. But kindly, if you know that you have not subscribed to my YouTube channel, kindly take a minute, take a second to subscribe. Kama hujawahi kuwa na hiyo roho, at least leo naomba ukuwe na hiyo roho kidogo tu, kidogo tu. You subscribe to my YouTube channel guys, na tukisonga tukisonganga. And guys, I'm so happy for those who have subscribed. I'm so happy that we are pushing every day. Hakuna siku yenye nakuta ati tunarudi chini, na hakuna siku yenye naingia nakuta ati tuko pale pale. Tuna push kila siku, kila siku, kila siku. And that why I'm reminding you every day, take a minute, take a second, subscribe to my YouTube channel, and I will really appreciate, and may God bless you as you do that. Otherwise guys, Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave, nimekuita mara ngapi? Senior Dave, uko na security wawili kwa mlango, lakini wako na nguvu ya kuchapa mtu akiwa ameshaingia kwa ofisi akakaa chini, lakini kucheck hawana nguvu ya kucheck. Huyu jamaa vyenye aliingia kwa hiyo ofisi yako, alikuwa anafaa afanywe check up mzuri. Wakati tu ulimwangalia hivi ukaona huyu ni mtu sijawahi ona, na vyenye ameingia, haibambi. So huyu ni mtu akiingia kwa ofisi yako, kwanza wewe wenye wanaingia wamevaa makoti kama 10, mtu amefura, hata hujui ni bomu ameweka ndani ama ni nini. Why are you risking yourself? Uko na mabodyguard hapo. Huyo mtu hata kama kunanyesha, hata kama ameingia hapo kama amenyeshewa, wewe acha huruma. Hiyo kazi siyo yako. Wewe acha kuwahurumia ati waingie. Yule mtu anafaa kukuta, hata nafikiria hapo before kwa hiyo mlango kunafaa kukue na ka cube kenye kamekuficha Senior Dave. Yule mtu mwenye anaingia kwanza anaingia kwa kale ka cube na hao mabodyguard wako anafanyiwa check up vizuri. Si ni mwanaume anachekiwa na wanaume, atoe hiyo koti aweke kando, atoe viatu aweke kando. Kama ni shati atoe, achwe na vesti, aangaliwe vizuri, arudi avae shati yake. Hatusemi akuje kwa ofisi akiwa uchi. Yaani wafanyiwe check up ingine, hata yeye akikuja pale ameficha kitu, ni kama tu vile ulikuwa unajua uko na Mwakenya na unashindwa na sababu yule mwenye anatucheki saa hii, anatucheki ndani mpaka kwa panti. So sitaweza kuficha ile Mwakenya. Hiyo ndio ile kitu inafaa ikuwe kwa ofisi yako. Ati mtu akiingia atakuwa anauliza pale nitapita aje, na unajua ile check up inakuanga pale. Acha kuhatarisha maisha yako sababu ujue saa hii unafuatwa na watu wengi. Huyu jamaa, mi according to me naona ni kama ametumwa na Sandra na yule mama mwenye mimba. Huyo ndiye naona ni kama wamemtuma. Ndio akuje ainterfere na wewe in the name of anataka Jeremy. Huyu anataka Jerry. Huyu jamaa anasema ni brother yake Jerry. Sikiza Kiswahili ya Jerry na Kiswahili ya huyu. Haziambatani hata kidogo. Angalia sura ya Njeri na sura ya huyu. Hazipelekani hata kidogo. Si ndio guys? Angalia the figure, mwili. Kwani watu hawajuangi kuangalia? Angalia tu mwili ya huyo mtu. Inakwambia these people are not rhyming. So sijui ni story, hata ni afadhali angedanganyana aseme ni cousin, aseme jina ingine kuliko kusema my brother Jerry. Hawapelekani hata kidogo. Si kwa Kiswahili, si kwa mwili, si kwa sura. Hatujui amesimama wapi na hatujui amekuja kama nani. Lakini angalia sura ya huyu mama mwenye mimba na sura ya huyu mwanaume. Hizo sura zinafanana guys. Hizo sura zinafanana, anaweza kuwa huyu jamaa ni wa familia ya kwa kina huyu mwenye mimba. So waache kukuja ati hapa wao kusumbua Senior Dave. Tunataka Njeri. Mbona mumeanza kumtaka saa hii na hamkuwa mnamtaka wakati alikuwa anazunguka akitafuta mali yake? Mbona that time hakuwa na haja?
Saa hii yenye mnajua mumerusha mauchawi, ndio sasa mumekuja muanze kuambia Senior Dave tunataka Jerry. Senior Dave amejaribiwa na wengi, that is what we know. Senior Dave si panya. Senior Dave si mosquito ati utagonga hivi ikufe. Si ati ni panya utagonga ikufe. Senior Dave ni a chosen man. Huyu ni mtu wako chosen, huyu ni mtu amejaribiwa. Guys, I said to the previous video that Mungu ameangalia akaona acha atumie Senior Dave kuokoa wale watu wengine. So watu wasifikirie ati juu wamesikia ati anaattemptiwa huko nje kuuawa na akina Ngoko Wanguli, wanakuja na wao na nini zao. So Senior Dave, you should be very ready, sababu huyo mwanaume kulingana na venye alikuja na venye ametoka, ni kama alikuwa amekuja kuwasoma kidogo, arudi sasa akuje akiwa amejipanga. So hata wewe unafaa ukae na mabondungandu wako na ukuwa umejipanga. And if possible, Senior Dave, tafuta Masai. Tafuta bodyguard Masai, umuweke kwa hiyo mlango. Wakae na Jeremy wakiwa wawili, hapo itakuwa inanuka fubi. Masai, tafuta Masai wakae hapo na Jeremy. Hiyo itakuwa bodyguard tosha. Ama wakati mmoja yako off, anakaa Jeremy na huyo Masai na Chambe. Unakuwa unawa rotate hivi. Chambe anasimama na huyo Masai, Jeremy ako pande ingine. Wakati Chambe ako pande ingine ni Jeremy na huyo Masai. Masai ni moto wa kuotea mbali. Akikuja hapo na rungu, hakuna mtu mwenye atafikiria ati anaweza ingia hapo hivyo ovyo ovyo. Sababu saa hii ukiangalia maadui wenye wanakupiga vita ni wengi, wamepanga laini hivi, wanauliza ni lini. You see? So be very much careful. Kitu ingine na kukumbusha kila siku venye uliambiwa na Riaga, kama umepata hii 200,000 ipeleke kwa pasta na ile chain iombewe, at least tuone kama hii mambo na hii mauchawi itaacha kuingia kwa ofisi yako, sababu labda wale watu waliunga altar zao hapo, labda walijenga madhabahu yao hapo na haujui. Na kama hiyo madhabahu itakuja kufujwa na kupeana hii 200,000 na chain, enda uipeleke kwa pasta vyenye tu uliambiwa kanisani, na we uombewe pia, na ndio utaweza kukaa na amani, sababu hizi mambo na uchawi, hizi mambo na mailuminati, still tunaona hauko safe, although we know ukiwa pamoja na Mungu everything is okay. So Senior Dave, be very much careful when it comes to such kind of issues. Na hawa watu wametime, hawawezi kuja mchana sababu hawatakupata, wanakuja tu usiku. So every night ukiwa pale unakuanga tu ready, kuna mtu anakuja. Unakuanga tu ready, kuna gaidi inaweza ingia. But God is going to fight for you all this. So kindly think about it. Peleka pesa kwa church. Kitu ingine ongezea bodyguard hapo, tafuta Masai if possible, na everything will be okay. Check up nayo, check up inafaa ikuwe inafanywa kwa makini sana, kwa makini sana. Check up ifanywe, usiogope mtu hapo. Hiyo ni ofisi yako na iko na masharti yake. So please listen to what the fans are telling you and you will end up conquering all that battle, all those battles. Yeah guys, continue subscribing to my YouTube channel. I love you so much guys. Nawapenda sana na tuzidi kumuombea Senior Dave sababu najua tunampenda. If you love Senior Dave, just give a like there. Say we love Senior Dave na tunamuombea. Hivyo tu. Leo acha tujibu tu na hivyo. We love Senior Dave, we love Senior Dave na tunamuombea. So guys, let continue praying for Senior Dave. Mungu azidi tu kumtia nguvu na Mungu azidi kumzingira. That is what we can pray for him now, na sababu we know that God is moving together with Senior Dave. Guys, bye. Let us meet to the next video. Kindly subscribe to my YouTube channel, like and leave a comment. Bye. Let us meet to the next video. I love you guys.